Gilly Bonny Online TV.
I hope ni uko poa kabisa. Ni siku nyingine tena niseme asante kwa timu yako, lakini pia asante kutuchagua sisi. Mimi naitwa Ali, ungana na mimi kwenye mahojiano yangu na George Ambangile coach. Tupige na story kile ambacho kimetokea jana kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya EF, lakini pia kuhusiana na sajili ambazo zimefanyika kwenye vilabu vyetu. Coach, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Salama tu, kwema?
Kwema kabisa.
Naona jana ilikuwa ni mechi ya kisasi ilivyotangazwa kabla ya mchezo, lakini tulivyoenda kuona mchezo hakika tuliona ile mechi ya kisasi, kwa maana ushindani ulionekana, mbinu za walimu wote na quality ilionekana. Kwako uliutizama ni mchezo wa namna gani?
Kwanza kwa nini mchezo wa kisasi?
Sababu watu walivunja unbeaten yao, lakini pia ni kwa sababu ni timu ya kwanza kuifunga Yanga kwa muda mrefu kwenye ligi kuu.
Mimi kwangu niliona ni mchezo wa mpira wa miguu tu. Ni mchezo wa kama ni ratiba nyingine ambayo watu wanawania alama tatu, na walichokifanya Yanga nafikiri wamevuna alama tatu ambazo walikuwa wanazihitaji kuongeza katika kapu lao la alama ambazo zitawasaidia kutoa ubingwa, kutetea tena ubingwa wao. Na ni kitu ambacho nikiona uwanjani wanazisaka tu alama tatu. Kama walikuwa na mentality ya kisasa, I don't know, hiyo wanajua wao. Siamini pia kama kocha wao aliwaambia hii ni mechi ya kisasi. Nafikiri hiyo inabaki kwenye hype za mechi. Pengine idara ya habari ya Yanga walikuwa wanafanya vile kwa makusudi yao, ni kwa sababu wanataka pia kujaza uwanja, kuitengeneza mechi. Wajua ni baada ya mechi imekuja, ni baada ya mapumziko ya mechi za Mapinduzi. Kwa hiyo tuna reboot tena kwenye ligi. Kwa hiyo yes, mimi nimeelewa idara ya habari wanafanya kazi yao vizuri sana, lakini kwa upande wa kiufundi nafikiri kwa wachezaji na kocha ilikuwa ni mechi nyingine ya kawaida ya kuvuna alama tatu ili kuongeza mtaji wao wa alama katika kilele cha msimamo.
Yeah, tumeona jana kocha Nabi alifanya sabu ya kumtoa fullback Kibwana Shomari akamuingiza Joyce Lomalisa. Mwanzo alianza na Kibwana Shomari. Ni sabu ya kiufundi ilienda kuongeza kitu kwa Yanga, lakini pia unaona kwa nini mwalimu alianza na namba 10 ambaye si typical ama ni Faridi Musa.
Nafikiri ya substitution ya excuse me, ya Kibwana Shomari, yes, ya kiufundi kwa sababu nafikiri haifichiki. Yaani saa hizi kuna vitu unajua hutakiwi yani kama mchambuzi kuongea kiufundi sana. Ni kwa sababu hata mtu yoyote tu wa kawaida anayefuatilia mpira anakuwa anaona. Yaani inaonekana tu kwenda mbele Lomalisa ni ana ufanisi mzuri sana kuliko Kibwana kwenda mbele. Nafikiri kudefend tunajua Kibwana jinsi gani anavyozuia vizuri. Kwa hiyo Nabi alikuwa anaona nahitaji goli, kwa hiyo nahitaji attacking fullback wote wawili. Juma Shabani ni mzuri, kipindi cha kwanza alipiga cross nyingi sana nzuri. Kwa alikuwa anahitaji na upande wa pili mtu ambaye anaweza akasogea juu na kupiga cross pia nzuri. Kitu ambacho Kibwana nafikiri kwa kupiga cross bado hayuko katika level ambayo yuko Lomalisa. Inawezekana akaja kuimprove baadaye, bado bwana mdogo. Kwa nafikiri hiyo ilikuwa kiufundi zaidi, mwalimu alikuwa anahitaji fullback ambaye anaweza kushambulia. Faridi Musa kwangu mimi sio mgeni kucheza namba 10. Hata Etienne Ndayiragije kwenye national team aliwahi kumtumia kama namba 10. Kwa hiyo mimi sikuona shida yoyote ya Faridi Musa kucheza kwenye namba 10, licha ya kwamba wachezaji wana tofautiana levels. Jinsi atakavyocheza Faridi kwenye namba 10 tofauti atakavyocheza labda Aziz Ki.
Tumeona Yanga walikuwa wakisuka vizuri mashambulizi yao, lakini finish pasi kutoka pasi ya mwisho kutoka kwa kiungo kwenda kwa mshambuliaji ilikuwa ni kama kitendawili, kitu ambacho mpaka mechi imeisha hatujakiona. Kiufundi Yanga wapi walifeli, ama viungo wa Yanga nini ambacho walikikosa kiasi cha kwamba walishindwa kuwalisha vizuri washambuliaji wao?
Ukishindwa kupiga pasi ya mwisho sio kiufundi tena, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe mchezaji, yaani hakuna kocha ambacho atakupelekea wewe mwenyewe kupiga pasi ya mwisho, kwa sababu uko katika position unaiona ni pasi, ni either hauioni na huwezi kuipiga ama unaiona na huwezi kuipiga. Inawezekana, kwa sababu sio wachezaji wote wamebarikiwa hivi. Kuna mchezaji anaiona ile ni pasi, lakini kuipiga ndo kwake inakuwa ni ngumu, na mwingine haioni kabisa. Kwa hiyo kama huwezi kuiona na huwezi kuipiga. Wengine ndo kuna pasi ambazo sisi huku hatuzione kama ile inatakiwa pasi, lakini mtu anapiga asema hey, kumbe pale kulikuwa na pasi ambayo inapigwa. Wapo ambao wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo issue ya kupiga pasi ya mwisho haikuwa tena kwenye benchi la ufundi, ilikuwa na wachezaji wenyewe, ni utulivu jinsi gani kupiga pasi ya mwisho. Kama hauna huo ufundi, yani binadamu tuna limit, kama hana hicho kitu kwenye mpira ujue ni Either unacho au hauna, full stop. Kama hauna huwezi kukilazimisha. Kama unacho na unakosea, maanake ni wewe wa kujirekebisha. Kwa hiyo kuna vitu kama viwili hapa. Either hana uwezo huo ama anao alafu hakuwa mwangalifu. Kwa hiyo kama anao na hakuwa mwangalifu, alitakiwa arekebishe na kuwa mfanisi. Kama hana ni hana tu, inabidi kuwa na ndio maana goli lilivyopatikana limepatikana kwa njia nyingine tofauti ya matumizi tu ya akili ya Fiston Mayele.
Mwalimu Nabi si muumini sana kuweka striker mbili, lakini jana tuliona baada ya kuona mambo kuwa magumu alitia striker mbili kwa maana ya MUSONDA pamoja na Mayele. Ukiwatizama wanavyocheza ni kama wanafanana kasi na baadhi ya vitu, ilimsaidia kwa namna moja ama nyingine. Na unamzungumziaje MUSONDA kwa dakika zile ambazo ulimuona jana kwenye mchezo Yanga dhidi ya EF?
Wamepata alama tatu, yes, maana yake imemsaidia. Kwa MUSONDA, yes, nitahitaji games zaidi, lakini kwa dakika zile chache alizocheza sitoshangaa kuona anapata nafasi tena, kwa sababu hakuharibu zile dakika alizopewa. Maanake amecheza katika zile dakika ambazo zinampa kocha Nabi kwamba okay, nitampa game tena na game tena na game tena, kwamba yani umempa sababu Nabi akufikirie katika kikosi cha mechi ijayo kwa jinsi alivyocheza MUSONDA. Kwa hiyo nafikiri mpira uko kwenye mahakama ya MUSONDA. Anachotakiwa saa hizi baada ya mechi ya jana kuna kurecover and then kuna rudi tena uwanja wa mazoezi, endelea tena kumshawishi Nabi kwamba unahitaji jezi ya kikosi cha kwanza.
Goli ambalo limefungwa ni goli ambalo watu wengi hawakutegemea. Ni mistake ya golikipa, lakini ni akili ya Fiston Kalala Mayele. Kwako unaitafsiri ni goli la namna gani na unampa credit ngapi mfungaji wa goli?
Kwanza kwangu mimi siamini kama ni kosa la golikipa. Kwangu mimi ni makosa ya mabeki. Kwa sababu golikipa hana macho kwenye kisogo chake. Kwa wakati ameshika mpira nilikuwa natarajia mabeki wamwambie kuna mtu nyuma. Kwa kama mabeki nao walizubaa, walisinzia, golikipa hamna binadamu mwenye macho huko. Unless kama angesema ageuke, lakini hakugeuka. Kama hajageuka mabeki ambao wako mbele yake, kwa sababu ukiwa umeshika hivi mpira lazima kutokea kuna mchezaji tu ambaye amegeuka hivi anaangalia. Kwa mfano center forward, mimi nikiwa golikipa nimeshika hivi mpira, center forward hawezi kuligeukia hivi goli, lakini lazima atakuwa ananiangalia mimi golikipa. Kwa kama mimi mshambuliaji nitamuona Mayele yuko nyuma yako, kwa lazima tu nitakupa ishara. Na kama sio hata center forward wako, labda kama ndo Adamu Adamu au nani, hata wale akina Leni Kisu na Juma Nyoso haitakiwa ageuke waambie kuna mtu nyuma yako. Kwa kama wakumshtua, nafikiri kwangu mimi siwezi kumlaumu sana golikipa kwa sababu amefanya kitu ambacho magolikipa wengi wanafanya. Issue ni kwamba unampa credit Mayele, ni kama alicheza kamari kwamba okay, ngoja nivizie huyu. Kwa sababu kwenye mpira siku zote tunasema tegemea jambo ambalo haliwezi kutokea, wewe litegemee kwamba litatokea. Kwa Mayele ni kama alikuwa anategemea kuna nafasi chache sana huyo golikipa labda anaweza akazubaa na wenzake wasimwambie. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa tu tunasema ule fisi ambaye anamfuata binadamu, ni kama mkono utaanguka hivi, yani anategemea. Kwa Mayele alikuwa anategemea ngoja. Na ile nafikiri ni intelligence. Yani mchezaji ukiwa uwanjani, fikiria namna tofauti tofauti ambazo zitakupa faida, ambazo ni halali. Zile ambazo ni halali zitakupa faida, zifikirie kwamba okay, nimepata mpira nimepiga shuti huko isifunge, kichwa kikosa haiji. Hebu nifikirie njia gani nyingine itaipa faida. Hebu ngoja nitegee. Labda huyu golikipa atauweka mpira chini, labda wenzake hawataniona, labda wenzake hawatomwambia, afu itakuwa faida kwangu, na boom, imetokea faida kwake. Kwa hiyo ni intelligence ya Mayele, lakini pia mabeki walimwangusha golikipa.
Pia timu, lakini pia amebahatika kucheza michezo ya kirafiki. Na mimi kiufundi imekuwa imemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Coach, ukiwa kocha mpya kwenye timu na unapata michezo ya kirafiki mingi tofauti na mchezo wa ushindani, nini mwalimu kiufundi anatakiwa kukiangalia sana na kukitengeneza kabla ya kwenda kwenye vita?
Unatengeneza kwanza kitu ambacho kimeharibika. Hiyo cha kwanza. Kama hakijaharibika maana yake unakiboresha. Kwa hiyo je, Simba iliharibika? Hapana. Anachotakiwa nini? Kuboresha na kuweka input zake. Kwa hiyo siamini kama atakuwa katika hizi siku hizo alikuwa amekaa anataka kuisuka Simba upya. Alikuwa tu anaboresha kilichokuwepo, lakini pia anaweka idea zake anazozihitaji yeye. Hiko ndio kitu ambacho mimi naamini Robertinho atakuwa amekifanya.
Tumeona kocha amempongeza Kibu Dennis, ingawa sisi wengi tunaona kama Kibu ni mchezaji wa level ya kawaida sana. Kuna story Ronaldo aliwahi kuongea akasema kufunga ni skills, yani kipaji kama vipaji vingine kwenye kufunga. Unaamini mwalimu ni jukumu lake la kwanza kumfundisha striker kufunga ukiacha ile skills ambayo striker anayo?
Hakuna kocha anamfundisha mshambuliaji kufunga. Mimi niko tayari aje wewe aniambie.
Hakuna kocha duniani anamfundisha mfungaji kufunga. Mfungaji amezaliwa kufunga. Kufunga ni sanaa. Yaani ni sanaa tu. Kocha anachokifanya anakusaidia kutengeneza muundo sahihi uwanjani, atakusaidia timu ifike mbele na kutengeneza nafasi. Mpira ukitua kwenye miguu yako, kwenye kichwa chako, it's you. Na ndio maana washambuliaji duniani wanatofautiana. Ingekuwa mshambuliaji anafundishwa kufunga, basi washambuliaji wote wangekuwa sawa duniani. Lakini wako tofauti, ni kwa sababu alishazaliwa, kuna namna ya kufunga, namna ya kunusa. Kuna mipira yani mtu unasema, ah, yule mbona kila mpira ukidondoka pale yupo. It's an art, you don't coach, ukochi ni yeye mwenyewe. Kocha anachofanya tu ni kwamba tukiwa na mpira, nataka wewe sehemu ambayo okay, wale walinzi wao wanakaba kwa staili hii, wanafanya hivi. Sasa wewe nitakuhitaji uwe maeneo haya kwa sababu wale wanakaba hivi. Na system yetu tutakuwa tunacheza, tunatokea upande huu, tutakuja kufuata wewe huko. Kwa hiyo tukiwa upande huu natarajia wewe utakuwa. Kwa hiyo unamuonesha tu zile njia. Lakini jinsi gani ya mpira unavyotua yeye kumalizia ni yeye. Na ndio maana kuna watu wanalipwa hela nyingi sana, ni kwa sababu you don't coach, yani ni yeye tu jinsi anavyofunga. Yani kuna goli linafungwa, wadhani Nabi alimcoach Mayele kufanya vile jana? Ni yeye tu Mayele, yani ni yeye tu. Kuna vitu you can't coach, ni mchezaji kazaliwa kufunga magoli. Kwa kitu ambacho labda Robertinho anaweza kaimprove kwa Kibu ni performance uwanjani. Ni lazima utambue kwa mchezaji nini anaweza kukifanya na nini hawezi kukifanya. Tunachokosea mashabiki wa mpira mara nyingi, tuna focus sana kwa mchezaji ambacho hawezi kukifanya, badala ya kufocus kwa kile anachoweza kukifanya na kuwa na matumaini kwamba kocha aboreshe kile anachoweza kukifanya. Kitu ambacho hawezi kukifanya, yani sahau. Okay, hawezi kufunga vizuri labda kama John Bocco Kibu. Fine. Je, kipi anachoweza kukifanya? Pressa mzuri, anaweza kupress vizuri? Yes. Ana kasi? Ndio. Ana nguvu? Ndio. Anaweza kudribble vizuri? Ndio. Katika hivi vitu vinne ni viimprove kwa faida ya timu. Sio tu kwa faida ya Kibu peke yake. Yes, ni kwa faida ya Kibu, lakini Kibu akicheza vizuri inakuwa faida ya timu. Na nitumie hizi sifa za Kibu niziimprove kwa faida ya wale 10 wengine waliokuwa uwanjani ili timu icheze vizuri kwa manufaa ya faida kwa manufaa ya timu. Kwa ndio maana kama amemsifia, atakuwa amesifia zile aspect nzuri za Kibu, hajaangalia sana yale mapungufu yake. Ana mapungufu yake, lakini mimi siamini binadamu ana mapungufu afu ana mazuri yake. Yale mazuri yake unayafanyia nini? Sahau yale, improve haya kwanza. Baadaye utaanza kupunguza haya mapungufu. Huwezi kuyatoa yote, hakuna. Yani ukiyatoa manake unapata binadamu ambaye yuko perfect, hayupo. Haya mapungufu ni kuyaminimize, kuyapunguza tu. Na unaweza ukaangalia kwenye yale mapungufu, kuna mapungufu mengine ndo God given, yapo, hayatoki, ndo yapo. Je, yale ambayo unaweza ukayapunguza ndo naangalia, lakini kikubwa atafocus kwenye yale mazuri. Yale mazuri naweza nikayaboresha kiasi gani? Kwa akiyaboresha yale, ndo maana inawezekana amemsifia huko, inawezekana katika yale mazuri ambayo anayajua, zile sifa za Kibu nataka kuziboresha ili nipate sasa mchezaji ambaye ni package nzuri.
Tunaona sasa hivi wachezaji kutoka mataifa makubwa ya mpira wanakuja kucheza kwenye ligi zetu, lakini pia wengine wanatoka kabisa wanapata nafasi ya kucheza national team wanakuja kucheza kwenye ligi yetu. Ligi yetu inakuwa ama mifuko yetu ndio inasababisha hawa wachezaji kutoka mataifa mengine kuja kutamani kucheza kwetu?
Sijui hili la ligi kukua kwa sababu natakiwa nilifanye research, na kama ufanye utafiti hauna haki ya kuongea kitu chochote. Yaani kama tafiti hujafanya, haki ya kuongea unapata wapi? Kwa sijafanya tafiti ya ukuaji wa ligi na wala sijui parameters za ligi kukua, yani watu wanaziangalia vipi, kwa sababu inawezekana ikawa fact ama mtazamo. Kama mitazamo basi tutajadiliana, lakini kama kuna fact maana yake lazima uheshimu wanaofanya research. Ligi kukua kuna factor nyingi sana ambazo zote zingine ambazo zitakuwa za mtazamo, zingine zitakuwa za data, na data mimi sina zingine. Lakini kwa mtazamo zipo ambazo nitasema labda kwa sababu ya timu tuwa timu 4 zinashiriki kimataifa, yani vitu hivyo naweza ukasema labda national team tumecheza labda kufikia wapi, tunatoa wachezaji wangapi kwenda nje, yani lakini data hizo zinabaki watu wanaokusanya data. Mimi sio mkusanyaji wa data. Ila kuongea kuhusu kipato, nafikiri wapo wachezaji wanaolipwa vizuri. Kwa hiyo na siku zote ukiwa unafanya kazi unataka ulipwe vizuri, unaangalia sehemu ambayo unalipwa vizuri. Kwa hiyo kama kuna wachezaji wanakuja hapa nchini na wanalipwa vizuri na wanapigia, bwana mimi niko huku mwangu, wanalipa vizuri, kwa hiyo na wengine wanashawishika. Kwa hiyo inawezekana pia kuhusu maslahi.
Naamini ulipata nafasi ya kumwangalia Baleke. Kwako ni mshambuliaji wa namna gani?
Sikudanganya. Hapana. Siwezi, yani sipendagi kutoa comment kwa mchezaji ambaye nimemuona katika mechi ya kirafiki tena moja. Mimi binafsi mchezaji yoyote mgeni akija, naomba nimuone kwenye ligi yetu anavyocheza, nitatoa comment. Vinginevyo nitakuwa nadanganya umma. Mimi sipo tayari kudanganya umma.
Lakini tunaamini mchezaji, kuna timu ukitoka inatupa guarantee ya watu kuamini kwenye kile unacho.
Hakuna guarantee kwenye football bro. Unaweza ukatoka sehemu alafu hata hujulikani, ukija hapa unakiwasha. Unaweza ukatoka, nakupa mfano hai tu. Wakati Yanga wanafanya usajili wa Makambo na Mayele, ulifanyika dirisha moja, si ndio? Asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga walikuwa macho yao yote kwa Makambo, ni kwa sababu washawahi kumuona. Sasa hivi tuwape muda wachezaji wacheze kwanza. And then mbona muda upo? Atacheza mechi moja, mbili, tatu, nne, tano, tutapata muda wa kuanalyze. Huu ni utaratibu wangu mimi. Utaratibu wangu mimi sio Biblia kwamba eti haubadiliki. Kila mtu unaweza ukamfuata mtu mwingine, inawezekana amewahi kumuona Baleke mechi 4, 5, 6, 7, atatoa. Mimi sijawahi, nimemuona mechi moja tena ya kirafiki ile waliocheza na Simba. Maana ilikuwa Simba Days, ndio kitu kama. Kwa hiyo yani siwezi kutoa analysis kwa one game, na ndio maana hata ulivyoniuliza kuhusu MUSONDA, nimekuambia kwa zile dakika alizocheza ni dakika ambazo kocha atafikiria kwenye mazoezi, alafu angalie jinsi gani atampa tena game kwenye mechi nyingine na nyingine na nyingine. Ndio maana sijakwambia ni mchezaji mzuri ama ni mchezaji mbaya. Amecheza katika kiwango ambacho kocha atafikiria mazoezini nini utanipa, then nikurudishe tena katika mechi nyingine. Kwa hata kwa wachezaji wapya, sio tu Baleke, Jean Bele, wengi watakaokuja wote, kina Dumbia, kina nani, wote ngoja niwaone wacheze katika ligi yetu, nitapata muda wa kuwafanyia analysis.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.